Kumwabudu Mungu, kwa sababu kumwabudu Mungu ni maisha. Kumwabudu Mungu ni mtindo wa maisha. Kwa hiyo ni huu mtindo, manake lazima ukubaliane na mtiririko au itifaki za kimungu. Kwa hiyo ibada hiyo ya kweli lazima ikubaliane, maanake lazima ifanyike kwa namna na kwa kanuni za nani? Za Mungu. Kwa tunapata point nyingine pale kwamba ibada ni lazima izingatie itifaki za kimungu au kanuni, itifaki au kanuni za kimungu. Kwa zipo kanuni zinazoshikilia maisha ya ibada, zinazoshikilia ibada ya muamini kwa Mungu. Zipo, iko namna Mungu ametaka mwenyewe afanyeje? Aabudiwe. Mtu anaelewa anachozungumza? Kwa kuabudu Mungu sio tu tukio linafanyika tu mtu anavyojisikia yeye. Halo, huwa sio tu unavyojisikia. Kila kitu Mungu amekieleza kwenye neno lake. Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa details, ni Mungu wa maelezo, ni Mungu ambaye ni Mungu wa utaratibu, is ordered God. Utakatifu wa Mungu, tabia mojawapo ya Mungu ni utakatifu, lakini tafsiri ya utakatifu ni ile nidhamu ya kufanya mambo yake kwa utaratibu, kwa order. Kwa ndani ya neno utakatifu sio tu kufua nguo, sio tu kuoga na sabuni, sio tu. Ndani ya neno utakatifu iko pia kiungo kinaitwa order au utaratibu au mpangilio wa kimungu, ni sehemu ya utakatifu. Pokea neema ya kuelewa vitu kwa jina la Yesu. Nataka nikufungue kwanza kwa sababu najua tumepita sehemu nyingi. Haleluya. Kwa hiyo unaposikia maisha ya kumwabudu Mungu, mmojawapo lazima ije kwenye akili yako ni maisha ya kuishi sawasawa na utaratibu, ni kumwabudu kwa namna ambayo yeye amefanyaje, ameipendekeza. Tumefanya shule ya Jumapili tangu kitabu cha Mwanzo. Tunaona hekaluni ambapo Mungu alikuwa amepangilia, kulikuwa na ameligawa sehemu tatu. Ile hekalu la nje, kuna sehemu ya nje, kuna sehemu ya kati na kuna sehemu ya patakatifu pa patakatifu, na kulikuwa na utaratibu. Huwezi kuruka nje ukaingia kanisani, na huwezi kutoka patakatifu ukaingia patakatifu patakatifu. Kulikuwa na watu maalum wanaopaswa kuwepo patakatifu pa patakatifu, na kwa namna na kwa wakati. Haleluya! Ilikuwa huwezi kuja kufanya ibada unavyojisikia. Unaanzia nje kwanza. Kanuni ya kwanza ilikuwa lazima mtu awe na nini? Awe na sadaka. Kwa nini? Kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa sababu ilikuwa na sadaka ilikuwa ni wanyama. Kwa nini walikuwa wanatumia? Na Mungu alipendekeza wanyama, sio kwa sababu hakukuwa na hela. Those time pia kulikuwa na hela ya wakati huo. Kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinatumika kama hela, lakini Mungu alitaka watumie wanyama kwa sababu wanyama waliwakilisha maisha ya mtu. Kwa wale wanyama walikuwa wanachinjwa pale, anapochinjwa pale ile damu ndio ilikuwa anapochinjwa yule mnyama ni sawasawa na umechinjwa wewe, au ni sawasawa na amechinjwa yule mwenye ile sadaka. Kwa ile damu inapomwagika ni sawasawa na kwamba huyu mtu ambaye ametoa ile sadaka maisha yake yamefanyaje? Yamechinjwa. Haleluya! Kulingana na dhumuni la yeye kutoa ile sadaka. Naomba unifuatilie. Naongelea ibada. Haleluya. Mwambie jirani yako, mchungaji anaongelea ibada. Nakimbizana pia na muda. Bwana asifiwe sana. Na ni kwa sababu huwa hupatikani. Mwambie kwa sababu pia hupatikanaji. Wewe unakujaga Jumapili, lakini kuna ibada nne katikati ya wiki. Kwa tunaenda na muda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Usianze unageuka ka vile eh? Utaunda tu, tumekuombea maana Roho Mtakatifu yupo. Haleluya. Haleluya. Kwa ninachosema ni nini? Nasema hivi. Maisha ya ibada ni maisha Mungu anaabudiwa kwa utaratibu aliyouweka. Hiyo ndio point kama unaandika. Mungu huabudiwa kwa utaratibu aliyouweka. Andika, usikose cha kuandika. Kwa nini nakupa nafasi unaandika? Ambao utaratibu ni ndio neno linalotumika inaitwa itifaki. Kwa nini nazungumza hivi? Kwa sababu leo kwenye makanisa, watu wengi kwenye makanisa hasa sisi Pentecostals na watu ambao tumemwamini Yesu, swala la protocol na swala la itifaki tumelipuuzia kwa kigezo cha kusema tunaongozwa na Roho wa Mungu. Mahali pote kwenye Biblia, nyakati zote Roho wa Mungu alikuwepo akiwaongoza watu. Umenisikia nilivyosema? Nyakati zote Roho wa Mungu alikuwepo akiwaongoza watu. Kwa hiyo Roho wa Mungu hajaanza kuongoza kanisa kwenye Agano Jipya, alikuwepo. Hata ukisoma habari za kina Samsoni wafalme, Biblia inasema Roho wa Bwana alikuwa anaitwa Roho wa nani? Roho wa Bwana. Ndio huyo huyo.
Kwenye Agano Jipya tumempokea kama Roho Mtakatifu, Holy Ghost, ndio huyo huyo, mwambie jirani ndio huyo huyo. Yule yule wakati Musa yuko kwenye kichaka kinawaka akiteketei, alikuwa ni roho huyu huyu. Sema alikuwa katika phase, katika kipindi tofauti na akitimiza kusudi tofauti. Kwa hiyo alijidhihirisha kwa namna tofauti, lakini huyo Roho wa Mungu amekuwepo. Mwambie jirani, Roho wa Mungu amekuwepo siku zote. Haleluya. Kwa watu wanasema ukisema itifaki za hii sio kiroho. Kukosa utaratibu na kukosa kanuni, huo ndio sio kiroho. Halo? Yaani kumwabudu Mungu kienyeji tu, kutofuata utaratibu, huo ndio sio ukiroho. Ukiroho wa Biblia ni mtu kumwabudu Mungu kwa namna ambayo Mungu ameiamuru na ameiruhusu ifanyike mahali hapo. Huo ndio ukiroho. Hakuna ukiroho zaidi hapo. Shetani alitaka kuleta ukiroho mwingine, alishushwa. Kwanza kwa shetani alikuwa anaitwa Lucifer. Kutoka kuwa malaika wa asubuhi. Tafsiri ya neno Lucifer ni morning star, ni nyota ya asubuhi. Na mnajua nyota ya asubuhi ni ile nyota inang'aa, inaonekana. Lucifer alikuwa anaitwa ni morning star. Hallelujah. Lakini kwa sababu ya kukiuka order, sema order au itifaki, alishushwa akaitwa, ana majina mengi, Shetani, Ibilisi, joka la zamani, ana majina yote. Haleluya. Baba wa uongo, ana majina yote, ni kwa sababu ya kukaa kufanyaje? Kutofuata order. Haleluya. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kuabudu, uelewe kwamba unapoanza kuishi maisha ya kumwabudu Mungu, ni lazima nimwabudu Mungu kwa namna ambayo Mungu amefanyaje? Ameisuggest yeye, ameitaka yeye, whether mimi naitaka au siitaki. Hii neema ije kwako kwa jina la Yesu. Ndipo tumalizie. Haleluya. Haya ndio hizi ndizo gospel church wanapaswa kusikia. Kwa sababu nje ya oda ya kimungu hakuna Mungu. Ngoja nisikudanganye. Watu wanasema nguvu za Mungu, nguvu za Mungu sio watu kuanguka kwenye vumbi alafu kesho anarudi baa. Hiyo sio nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ikiwepo mahali kunatokea badiliko. Badiliko la maisha. Ijumaa niliwaambia kwamba nilitoa tafsiri nyingine ya ibada kwamba ibada pia ni mfumo wa Mungu ndani ya maisha ya mtu. It's a godly system, ni mfumo wa kimungu ndani ya maisha ya mtu wa kawaida ambaye anaruhusu mfumo wa kimungu uanze kutenda kazi ndani yake. Huyo anaishi maisha ya nini? Ya kumwabudu Mungu. Haleluya. Kwa nguvu ya Mungu sio watu, kwa nguvu ya Mungu inaleta badiliko la kimungu ndani ya maisha ya mtu. Na ili nguvu ya Mungu iwepo kwenye kanisa au kwa maisha ya mtu, hata wewe mwenyewe uanze kuona nguvu ya Mungu. Kanuni ni hizi zinazokupa, funguo ni hizi. Anza kumwabudu Mungu kwa namna ambayo Mungu kwa kufuata kanuni na utaratibu ambao Mungu amefanyaje? Ameuruhusu kwenye neno lake au kwenye kanisa ambalo wewe unaabudu. Hii itakusaidia. Bwana asifiwe sana. Kwani kwa sababu this is church, hii ni kanisa ya Kristo. Sisi tumepewa jukumu la kumwandalia Yesu Kristo kanisa lake. Na anasema atakuja kuchukua kanisa lisilo na madoa wala nini? Wala mawaa. Sasa hawezi kuja anakuta kanisa watu wanaabudu. Kanisa limebakiziwa kitu kimoja tu, limebakiziwa nyimbo. Yaani kanisa la sasa hivi ibada yao imebakiza kwenye nini? Nyimbo. Wao ndio maana kila mahali kongamano sura ni kongamano. Watu wazuraji, hana pastor, hana madhabahu, hana mahali anatoa sehemu ya kumi, hana nini, ila wanazunguka anasema eti ni kiongozi wa ibada. Ibada hii anaongoza ibada hii, Mungu anaongoza ibada hii. Ibada inakuwa kwanza ukae kwenye namna ya Mungu ile inaje kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Uwe na madhabahu inayokutambua. Uwe na mtumishi wa Mungu anayekutambua. Na ukikaa unatambulika. Haleluya. Kwa ibada ni kukaa kwenye utaratibu wa Mungu, wa kwenye neno lake na kwenye mahali ambapo Mungu amekupanda. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Kuna pepo wengine mnaita mna pepo siele. Kuna pepo zingine zinaletwa tu kwa sababu mtu hayupo kwenye nini? Kwenye utaratibu. Kwa hiyo anasema